Yanga wamesajili wachezaji wengi. Sawa, kuna wachezaji mchango wao umeonekana ndani ya Yanga, kuna wachezaji mchango wao haujaonekana ndani ya Yanga. Sisi watu wa Yanga tunakaa kuongea ukweli, sisi hatuwezi kuongea uongo. Kuna wachezaji waliosajiliwa mchango wao umeonekana, kuna wachezaji mchango wao haujaonekana. Hawa wachezaji mchango wao haujaonekana. Sisi Yanga kama daladala, akishuka mtu anapanda mtu. Sisi Yanga kama jeshi la Marekani, hatuna rafiki wa kudumu. Dirisha dogo, kuna baadhi ya watu wanaondoka.
Young Africans.
Tulia, utakuja kuona. Sisi uvumilivu hatuna. Baadhi ya watu wanaondoka, kuna baadhi ya watu wanaingia upya. Kwa hiyo asiyofanya vizuri hawezi kubaki ndani ya Yanga. Sasa uongozi watajua kama Mohamed Doumbia, kama Ekua, kama Musa Balakonte, kama nani. Huo kazi ya uongozi, sio kazi yangu mimi. Sasa
Nikuuliza wewe sasa Nassoro, kwa jicho lako, nini maeneo gani ambayo unaona haya maeneo inabidi tuongeze watu na wengine wapungue?
Mimi nitaongea kama ripoti ya mwalimu ilivyoongea. Mwalimu anahitaji winga. Mwalimu anahitaji namba 10, anataka striker na namba 8. Na mimi ndio nimeona mwalimu yupo sahihi. Na mwalimu kazungumza anataka watu kweli. Kuna baadhi ya wachezaji kawataja wawili, kama hao hawajapatikana yeye anaondoka.
Wapi hao?
Ya. Na wapi hao? Na uzuri mpaka sasa hivi, kwa vile mimi na ndani ya Yanga na vyanzo vyangu, ndani ya Simba na vyanzo vyangu. Mpaka sasa hivi 99% wachezaji wanaotaka mwalimu wamepatikana.
Wamepatikana wapi sasa? Wa nje ama
Wangu nataka nikuambie kitu kimoja. Kuna mchezaji atakuja kutangazwa ndani ya Afrika Mashariki na Kati, hujawahi kufanywa usajili huo. Hili dirisha dogo. Utaona kama naongea masiala. Mwalimu sisi tumechukua mwalimu kweli, na mwalimu anataka watu kweli. Na hata sisi tunawaambia kama wataendelea kudanganyana kwenye timu yao, watakuja hatua watakuwa hawaleti timu. She wangu nakugia picha ndogo. Angola wapo timu nani mashindano haya ya Afrika? Angola si wapo? Kaangalie striker wao. Yule striker mali ya Yanga bado kutambulishwa. Kamwangalie yule striker wao. Anacheza ligi ya Ureno. Sasa fikiria kutolewa ligi ya Ureno kuja Tanzania, watu wanatumia bei gani? Muda na wakati anaenda kutambulishwa. Kama hajatambulishwa, hii clip hii tunze, utakuja kuchukua 100,000.
mpira Ureno? Nassoro, mpira Ureno ndo linaenda kuonekana vizuri. Mmepiga hodi mpaka kwenye ligi kuu ya Ureno.
Mwalimu sisi ujue mwalimu tuliomchagua Afrika sio mgeni. Mwalimu ana miaka 7 yupo Angola. Alianza timu ya vijana ya Angola mpaka timu ya wakubwa. Mwalimu tunamzungumzia sisi hapa, anamzungumzia mimi. Mwaka jana Angola mashindano ya Afrika wamecheza robo finali, mwalimu huyu yupo Yanga Afrika. Sio kama zilipendwa miaka hiyo, tunazungumzia 2024, leo 2025. She wangu upande wa kikeni kuna mchezaji wetu.
Upande wa kikeni ndo upi?
Mimi ni yani nishakwambia, nilianzaga kuongea kipindi hicho Shabalala kutumia hii mic yenu. Kuna watu walinitukana, kuna watu waliniambia chizi, ila baadaye wakaja kukubali. Leo hii nakwambia jezi, mtu anovaa jezi namba 18 upande wa kikeni mali yetu, bado muda na saa.
Nassoro, mbona ni kama ameshaanza kuingia kwenye mioyo ya wana Simba?
She wangu nataka nikuambie, hauwezi mchezaji mzuri, mchezaji anaojua ukaenda kumsaini miezi 6.
Yaani alikuwa pale kwa miezi 6.
Nakwambia tena, mchezaji mzuri, mchezaji anaojua akaenda kusaini miezi 6, wanaenda kugombana tena. Hii kaa nayo utakuja kuniambia.
Yaani Young Africans
Hii kaa tena wakifanya masiala wanaondoka wawili.
katika dirisha dogo.
Hili dirisha dogo wakifanya masiala wanaondoka wawili. She wangu Yanga, uongozi wa Yanga kitu wanachokifanya. Hili dirisha dogo anataka kwenda kusajili watu kweli, ambaye aende kuweka bato kweli na national. Si hatuigizi tena. Na uongozi wetu sio uigizi. Sisi kiongozi wetu anataka sifa zaidi kuliko mafanikio yake yeye. Yaani anapenda sifa zaidi. Na ndio maana unaona sasa hivi katanua mbawa. Si ushaelewa? Sasa hivi katanua mbawa. FIFA kumuona mtu kama Hersi sio masiala. Sio wangu, sio kama kaigiza. Kuwa anafanya kazi. FIFA hawezi kukuchagua mjumbe tu kama kazi yako hawaioni. Nadhani ndio Mtanzania wa kwanza kuchaguliwa kuwa mjumbe wa FIFA, haijawahi kutokea nchi. Si ushaelewa? Kwa hiyo sio kama anabahatisha kuwa kazi yake inafanyaje? Inaonekana. Na yule mwamba mimi namjua anapenda sifa zaidi Kuna watu watakuja kulala mchana. Huu usajili wa dirisha dogo nakwambia. Mimi nikiongea unaona kama siala. Ila kuna watu watakuja kulala mchana. Chuma kimetoka Dodoma. Kimeshuka Terminal 3. Mchezaji wao yupo Terminal 1 anamsubiri. Wakakutana, wakachukua ndege moja mpaka Ethiopia wakabadilishana ndege.
Sijakuelewa Nassoro. Hata anayekutazama hajakuelewa.
Watakuja kuelewa baadaye.
Chuma kipi?
Huo umafia.
Mchezaji wao yupi?
Nakwambia umafia unafanywa. Huu umafia unafanywa, kuna watu watakuja kurusha ngumi.
Yaani umafia umefanywa airport.
Shehe wangu, nataka nikuambie ndani ya maisha yako muombe Mwenyezi Mungu asikunyime hela. Yaani muombe Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako akunyime kila kitu, lakini asikunyime hela. Kama akikunyima hela, mwanamke mzuri utaendelea kuita shemeji.
Una maana gani kwenye soka?
Kwenye soka maana yake kama huna hela hauwezi kukaa na mchezaji mzuri. Kama hauna hela kwenye mpira wa sasa hauwezi kukaa na mchezaji mzuri. Yaani mchezaji mzuri anafuata hela. Si ushaelewa? Na pili nikuambie, kwenye ligi ya Tanzania hakuna mchezaji yoyote asiyotaka kufanya kazi na Engineers. Hakuna mchezaji asiyotaka kufanya kazi na Engineers. Hakuna. Uzuri Engineers kidogo kiumbali mimi na yeye tunafahamiana. She wangu ukikaa naye pamoja hivi, ukimwambia bwana rais, hebu nataka nitajie wachezaji wangapi wanakupigia, kama nakufungulia miskolu yake hivi, utashangaa hata mchezaji huyu. Utashangaa hata mchezaji huyu anaomba nifanye kazi na wewe. She wangu mfano mdogo tuangalie mdogo tu. Ukitaka kujua wachezaji wa Yanga wana enjoy, kamwangalie Shabalala aliyokuwa Simba, kamwangalie Shabalala aliyokuwa Yanga, utaona utofauti.
Walisema ana furaha akiwa na Young Africans.
She wangu Yanga inashinda, anacheza na katika viuno Shabalala. Uliwahi kumuona siku moja Simba anacheza kama vile? Nikuulize, kacheza Simba miaka 12. Katika miaka 12 Shabalala aliocheza Simba, uliwahi kumuona Shabalala na furaha kama alikuwa nayo Yanga? Hakuna. Leo hii kasimamisha Shabalala na Kapombe, wewe utachagua mzee nani? Wakisimama hivi utachagua mzee nani? Au sura yenye nuru iko wapi? Kwa hiyo wachezaji wakiwa ndani ya Yanga wanastarehe, wanaenjoy maisha. Hakuna sehemu ya kuenjoy maisha kama Yanga Afrika.
Nassoro, kama mtapiga kwa mara nyingine hodi kwa wekundu wa Msimbazi kwenye dirisha dogo, hii yote ni mambo ya kijasusi ya kuidhoofisha Simba Sports Club.
Labda nikuambie, sio sisi Simba tunaenda kupiga hodi kuchukua mchezaji. Ulaya kuna timu ukienda Hispania inaitwa Barcelona. Barcelona ina La Masia. Unajua La Masia? La Masia ni academy ya Barcelona ambaye mchezaji akikua anapanda juu timu kubwa. Ukija Tanzania kuna timu inaitwa Young Africa, ina academy yake inaitwa Simba.
Nassoro. Nassoro nakusikia bwana.
Na kurudia tena, ukija Tanzania academy ya Yanga ni Simba. She wangu, hebu angalia, kila mwaka Yanga anaangalia mchezaji gani sasa hivi kashakuwa anahitaji kuja timu kubwa, ambaye ndo anakuja. Si ushaelewa? Wenyewe sasa hivi wanakuambia oh, wanaenda kuchukua mafao. Kila mchezaji anokuja Yanga anavaa medani. Kaja Shabalala wanasema kaja kuchukua nini? Manufaa, mafao. Kavaa medani bado? Ameshavaa. Alikuwa Simba miaka mingapi hajavaa? Wachezaji wanafuata medani au wachezaji hawafuati jina la timu. Si ushanielewa mpaka hapo? Wachezaji wanataka mafanikio. She wangu mfano mdogo, nitakugea mfano mdogo. Unamwona Dennis Nkane? Dennis Nkane na ndugu yangu John Bocco, sio namtukana, simtukani, ila natoa mifano. Dennis Nkane na John Bocco leo hii ukiulizwa nani kacheza mpira wa mafanikio unamtaja nani?
Nitamtaja John Raphael Bocco.
Bocco ana medani ya kafu. Dennis Nkane anayo? Ana.
Anayo.
Nani mwenye mafanikio kati ya Bocco na Dennis Nkane?
Mwambie wewe sasa Nassoro.
Sasa wewe hujui, si nimekuuliza swali dogo tu.
Mimi nishakwambia John Raphael Bocco.
Rafael Bocco nimekuuliza ana medani ya kafu. Ukanijibu ana. Dennis Nkane ana medani ya kafu. Leo hii Dennis Nkane aseme azeeke, aambie wajukuu zake, Mimi nimecheza bila mafanikio medani ya kafu hii hapa. John Bocco akiulizwa na wajukuu zake medani ya kafu iko wapi, anasemaje?
Anasema haipo.
Haipo. Kwa hiyo watu wanajua hauna mafanikio.
Kwa mafanikio yako kwenye medali ya kafu
Mafanikio ni medani. Wachezaji mafanikio medani. Sasa ukikaa Simba medani utavaa lini? Kwa sababu Yanga wanaenda back to back mara 10. She wangu, hii tunaongea sio masiala. Hata hawa wachezaji, hawa wasemaji, hawa wasemaji mafanikio yao medani. Leo hii tumuulize, leo ndio tufanye Ahmed Ally anafukuzwa Simba. Wajukuu zake anawaambiaje? Oh, mimi nimekuwa klabu ya Simba miaka 5, medani iko wapi?
anayo, lakini
Ya nini?
kombe la shirikisho
Kama Ahmed Ally ana medani ya ligi kuu. Nguo zangu unashika wewe. Naenda Mbagala uchi nazunguka mpaka Kijichi mpaka Tuangoma. Medani ya kafu kila msemaji, sio kila msemaji anayo.
Ya kafu anayo, lakini
Medani ya ligi sio kila mtu anayo. Ukimzungumzia Ali Shabani Kamwe ndio msemaji mwenye mafanikio zaidi kwenye nchi hii, hajawahi kutokea. Si ushanielewa si? Leo hii wachambuzi wengi hawamzungumzii Ali kwa sababu ipo hai. Akishafariki watakuja kuongea sifa zake. Ali ndo msemaji mwenye medani nyingi tokea nchi hii umbwe. Hakuna msemaji yoyote mwenye medani nyingi zidi ya Ali Kamwe, hakuna. Si ushaelewa si? Huyo ndo msemaji bora, na ndio maana sisi tunamuita msemaji wa dunia kwa sasa. Hapa kuna watu wanajitahidi kuweka bato, si utaongea kwa maneno tu. Ukisema tuende kwenye medani.
shukrani sana Nassoro.
Asante.